Jeshi Kuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania kwa kuamua kutembelea mkoa wetu wa Tabora.
Moja ya malengo makuu katika ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2010 ya Chama cha Mapinduzi ni uwezeshaji wa vijana kiuchumi, kwa maana ya kuwatengenezea na kuwapa fursa ya kuajiriwa ama kujiajiri wenyewe. Mpaka sasa utekelezaji wa agizo hili umefanywa na serikali kwa mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali. Katika makala hii tunaangalia moja ya juhudi za mfano zilizofanywa katika mkoa wa Tabora, ambao kwa uwekezaji wa takriban shilingi bilioni 1.5 umeanzisha kijiji cha mfano cha vijana katika wilaya ya Sikonge kiitwacho Pathifinder Green City. Kijiji hiki kimeanza kujengwa mwezi Aprili mwaka 2013. Kinawalenga vijana waliokosa fursa katika mifumo mingine ya mafunzo mkoani humo. Mahali hapa wanajifunza ujuzi, utaalamu na tabia za kimaendeleo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametembelea kituo hiki na kujionea hali halisi ya utekelezaji wa ilani ya kuwawezesha vijana. Ziara hii imemwezesha kujionea jinsi vijana walivyopiga kambi katika kijiji hiki, wanavyojifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo viatu vinavyotengenezwa kwa kuanzia hatua za awali kabisa za kutumia malighafi ya ngozi ya mbuzi na ushonaji wa nguo hasa sare za shule kupitia fani ya ufundi seremala.
Safi bwana. Ni watu wazuri.
Aidha, amejionea shughuli za uzalishaji na usindikaji wa asali zinazofanywa na vijana hao, ufugaji wa kuku na kilimo cha tumbaku.
Tumia frames au viunzi vitatu kama hivi unavyoona, unaweka, unafunika na kuanza kuchakata.
Ndio. Hii nimeona kule Lushoto.
Kadri unavyozungurusha hii mashine ndivyo ambavyo asali inatoka kwenye hiyo viunzi kwa kutumia force ya muhimili inayoitwa centrifugal force. Na hapo ndipo unapotoa outlet, asali inatokea hapa ikichujwa tena na kupatikana kwenye ndoo. Baada ya hapo, tuone mashine nyingine inayoitwa honey press. Hii inatumia mizinga ya kawaida kwa kukandamiza masega ya asali. Kama unavyoona ina operate kwa kutumia jeki ya kawaida kabisa ya tani 2. Kadri unavyopress ndivyo ambavyo inaikandamiza yale masega.
Ukikandamiza si unaliwa ile sega.
Hapana, lile sega ndani lilikuwa lina asali. Kwa hiyo lengo la kuikandamiza ni kwamba asali inalazimishwa kutoka kwenye yale masega na kutokea katika sehemu ya chini ambayo ndio outlet.
Sega yenyewe inabaki kuwa zima.
Sega halibaki kuwa zima, sega tunatengenezea nta. Sega linakuja linayeyushwa, tunapata nta.
Ah, okay, sawa sawa.
Katika mashine ile huwezi kupata zao la nta, kwa kutumia mashine hii tunapata asali na nta.
Akitoa taarifa kwa Rais Jakaya Kikwete, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Tabora anayeshughulikia masuala ya uchumi, Dr. Philip Mpiba amesema kijiji cha Pathifinder Green City kimetengewa eneo la hekta 250 na tayari vijana kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora wameanzisha shughuli zao ambazo zimewathibitishia kuwa kijiji hicho ni muhimu katika kutatua tatizo la ajira.
Uwepo wa sera ya vijana kitaifa, hii imekuwa ni changamoto na imekuwa ni fursa kubwa kwetu ambayo imetusukuma kuwa na fikra za kuanzisha kijiji hiki. Lakini zaidi sana, Mheshimiwa Rais, tumejenga katika dhamira ya dhati ya serikali yako ambayo inalenga kuwawezesha vijana, na tukatambua ya kwamba Mheshimiwa Rais upo na una utashi wa dhati kwa ajili ya kuwainua vijana. Hizi ndio sababu ambazo zimetusababisha tuende katika uanzishwaji wa kituo hiki. Shughuli zilizopo katika kituo hiki zimeanzishwa mwezi wa Aprili 2013 kukiwa na vijana 100. Na kijiji hiki, Mheshimiwa Rais, tumesajiliwa rasmi kama asasi ya kiraia inayoitwa Pathfinders Green City. Jina hili la Pathfinders, wengine wamekuwa wakiuliza kwamba je, wanapata ufadhili kutoka kwa lile shirika la International Pathfinder? La, sisi hili jina la Pathfinders lina maana ya watafuta njia. Vijana wanaendelea kutafuta njia ya kuwatoa kimaisha. Lakini kwa nini green? Kimsingi vijana wanalenga kuyageuza mazingira ya sasa ili yaweze kuwa ya kijani kipindi chote. Na neno city ni jiji. Kimsingi tunakusudia kwamba kijiji hiki kitageuzwa kuwa ni jiji la kijani.
Mimi ombi langu ni kwamba lazima mjenge hii kwenye dhana ya kijiji cha watu kuishi, sio shule ya watu kuja kusoma na kuondoka. Otherwise mkishajenga dhana hiyo, then you build a formidable place.
Katika ziara hii, Rais Jakaya Kikwete pia amepata fursa ya kutembelea maeneo zilipojengwa nyumba za muda kwa ajili ya vijana hao na baadaye akaelekea katika eneo ambako vijana hao Kwa kutumia ujuzi waliopata katika kituo hiki, wamejenga nyumba za kuishi vijana zitakazokuwa na uwezo wa kuchukua vijana 99, na kabla ya kuzungumza na vijana hao wakamwimbia wimbo maalum kwa furaha yao.
Vijana Tanzania, naomba tuwe makini ili tuweze kupunguza umaskini, lakini kuna watu wasiokuwa makini, wameteka hawajui nini kitendawili. Kufanya kazi sio lazima moyo wawili, kazi ni kazi hata kama sio ofisini. Vijana Tanzania, naomba tuwe makini ili tuweze kupunguza umaskini, lakini kuna watu wasiokuwa makini, wameteka hawajui nini kitendawili. Kufanya kazi sio lazima moyo wawili, kazi ni kazi hata kama sio ofisini. Kufanya kazi ni lazima ofisini, umaskini sijui utaisha lini, na utajiri utakujaje kama hufanyi kazi?
Katika hotuba yake kwa vijana hawa pamoja na wananchi wa vijiji vinavyozunguka kijiji hicho, Rais Jakaya Kikwete ameelezea kufurahishwa na wazo la uanzishwaji wa kituo hicho na kaahidi kuwa katika kuwaunga mkono vijana atachangia shilingi milioni 100 na trekta moja kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kituo hicho.
Mambo bomba sana, mambo haya mazuri. Kwa kweli nimefurahi sana. Wananchi wenzangu wa Sikonge na hasa hasa vijana wa Pathifinder Green City, nieleze furaha yangu nilipoambiwa kwamba nakuja hapa mahali panaitwa Pathifinder Green City. Kasema hiki nacho ni kitu gani? Kuna nini huku ndani? Njiani mkuu wa mkoa akajaribu kunielezea, nikawa sielewi elewi hivi. Lakini baada ya kufika nimeelewa. Niliyoyaona yamenistaajabisha, lakini yamenifurahisha sana. Kilichonifurahisha ni kule kuwathibitishia vijana hawa kwamba kijijini kuna maisha mazuri yanayowezekana. Maana dhana ipo kwamba ukitaka maisha mazuri lazima utoke Sikonge uende Tabora, utoke Tabora uende Mwanza, uende Dar es Salaam. Lakini unaweza kabisa hapa hapa kijijini ukatengeneza maisha yakawa mazuri. Na mfano niliuona hapa ni kwamba hii ni safari tu imeanza ya kuelekea kwenye maisha bora hapa hapa kijijini. Vijana hawa wanalima, vijana hawa wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, vijana hawa wanafuga nyuki kisasa, vijana hawa wanavuna asali kisasa. Kuvuna asali kienyeji mimi kweli kule kwetu tuna mizinga hii tunatengeneza kwenye magamba haya ya miombo, wanajua wale wana muyombo ule una gamba kubwa, ni uhodari wako namna ya kulikata tu. Ukilikata lile inakuwa zuri, unakunja upande mmoja hivi unapata mviringo, bomba lile unakata, unaziba huku, unaziba huku, unaweka tundu pale, nyuki wanaingia. Lakini wakati wa kuvuna tunawavuna kwa moto, tunaita wengi, chukua kuni unazifunga, alafu unawasha moto, unakwenda unawachoma moto wale nyuki, ndio unavuna asali. Hawa sasa hawafanyi hivyo. Kwanza nyuki wanakusanya mahali pamoja, hiyo mizinga mingine ya kutegeshea tu, asali wanahamishia hapo. Niwapongeze Masudi Kipanya na kampuni yake kwa kusaidia katika kulisanifu wazo hilo mpaka tunapata kijiji kinachojulikana. Maana yake kwa anaanzisha kwenye vipindi vya Maisha Plus, nadhani ndio maana ana uzoefu kidogo wa kutengeneza mazingira. Nipongeze sana halmashauri ya wilaya ya Sikonge kwa uamuzi.
Mkoa kwamba 5% ya mapato yatokanayo na tumbaku yatatumika kwa ajili ya ujenzi. Pongezi kubwa zaidi na pongezi wale wote ambao wameshiriki sasa kuwasaidia vijana. Wako watu wa SIDO, wako watu gani, wengine wanaanza kutoa vifaa, wengine mafunzo. Wale wote nataka kutoa nafasi hii kuwapongeza sana na natoa shukrani za dhati kwa wale waliofanya mpaka tulipofika hapa.
Rais Kikwete pia akasema ni muhimu wazo la kuanzisha kijiji cha Pathifinder Green City liboreshwe zaidi kwa kuongeza eneo la kijiji na kuweka utaratibu ambao utamwezesha mwanakijiji anayepita katika kijiji hicho kupatiwa makazi na kuendesha shughuli zake kulingana na alichojifunza.
Nawashukuru wazee ndugu zetu wa vijiji hivyo viwili kwa kutoa ardhi. Anaweka karibu 250, lakini nimesema vijana hao wakipata ardhi kubwa zaidi itakuwa vizuri zaidi, ili sasa waweze kulima mashamba makubwa zaidi, ili waweze kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ni wanavyofanya hivi sasa. Sasa tuangalia kama kijiji kina ardhi ya kutosha, tuone namna ya kuwapa, kama hawana wanaweza kupata wapi, lakini isiwe mbali na hapa ili. Lakini unasema ni nini? Kwamba hapa sasa kwa vijana hao tuwatengenezee kwamba ndio maskani yao, ndio maisha yao. Wajengee, wasaidie wajenge nyumba, waishi hapa. Nasema ziko nyumba za kukaa watatu watatu. Sasa kama maisha yao watatu watatu kwenda Mweka, sio watoto wa shule hao. Sio watu wazima. Humo kati yao anaweza kupata mwenzake. Mmoja anaweza kwenda kijiji cha Tumbine akapata huko huko naye. Kenda kijiji cha Rufisi naye akapata huko huko. Kwa hiyo lazima watengeneze maisha yao. Kuzungumza vizuri na viongozi, tuwagawie eneo, kila mmoja na eka yake moja, saidiane. Wenyewe wana ufundi wa kufyatua matofali, watajenga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya 77 watamaliza wenyewe. Sisi tuendelee kuwasaidia ili waweze kuanza misingi hiyo, waanze sasa. Tutakuwa na huduma zao za pamoja, za hiki za hiki, tuwajengee kituo cha afya, zahanati, waweze kupata huduma ya afya. Alafu tuangalie mahali gani patakuwa kwa karibu kwa shule za watoto wao, maana wataishi watazaa. Kwa hiyo mambo mengi yaanze kuangaliwa kwa ajili ya kuwahudumia vijana hao, ili wengine wakija kujifunza wanakuja kuona wenzao walivyoanza na hapo walipofikia. Wameeleza changamoto mbalimbali zipo nitakazokwenda nazo, ila mimi natoa hii, tutawatafutia trekta, natafutia shilingi milioni 100 za kujenga.
Kufuatia kuwezeshwa kwa fursa hii, baadhi ya vijana wamezungumzia furaha yao na kutoa shukrani zao kwa serikali kutokana na kuchukua hatua hii madhubuti.
Tumefurahia sana na serikali ya awamu ya 4 ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutuwezesha sisi vijana mpaka kuja kufika mahali hapa. Tumetoka katika mazingira ambayo ni tofauti, lakini tumejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano, unaweza kuchukulia kwamba tumejifunza mambo ya kijasiriamali, kujituma katika kazi, kutambua umuhimu wetu kama vijana na kuzitumia nguvu zetu ipasavyo. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe hii ya leo tunasema kwamba ujio wake bado una manufaa makubwa.
Nipo hapa kijijini kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Maisha hapa nimeyafurahia, pia nimeyapenda na nimekumbana na changamoto nyingi. Pia imeweza kubadili hata akili yangu na pia imeweza kunifunza jinsi ya kupanga bajeti zangu za kihela, kujifunza jinsi ya kuishi na watu na kuwatambua tabia zao na kauli zao pia. Pia napenda kuwashukuru viongozi wote kwa sababu wameweza kuniweka katika hali ya changamoto ambayo nina uwezo wa kwenda kuwasaidia wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki na majamaa. Na pia nina uwezo wa kuwashawishi au kuwashauri wakachana na yale maisha ya kimitaani, wakaweza kufanya biashara au kuungana kuunda kikundi, wakaweza kupata pesa zao na kukidhi mahitaji yao pasipo kutegemea pesa yoyote ile. Na pia napenda kumshukuru Masudi Kipanya na Babu kwa sababu wameniweka hapa na kunipa ubunifu wa kuweza kufikiria vitu mbalimbali. Mfano kutafuta pesa, kutafuta vitu mbalimbali pasipo kutegemea familia au mtu binafsi.
Pia napenda kuwashukuru kwa sababu nimejifunza jinsi ya kutunza kuku, jinsi ya kufyatua matofali, kujenga nyumba, kushona cherehani. Na pia tumejifunza jinsi ya kumtambua mtu jinsi alivyo na jinsi anavyokuwa katika hali yoyote ile ya kiubinadamu.
Tulikuja hatujui vitu, lakini tumejifunza vitu kupitia serikali yake ya awamu hii ya nne. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana. Kiukweli hata kiongozi anayekuja badala yake aige mfano huu alioufanya kwa vijana. Hususa nina imani kubwa hata nyinyi watazamaji mnaotazama mtaona mambo yalivyoendeshwa katika kijiji hiki. Kiukweli ni kijiji cha mfano na kitaendelea kuwa cha mfano kwa sababu Tanzania ni taa nzima wanaitazama sasa hivi. Japokuwa ulikuwa bado hujakiona, ndio mara yako ya kwanza kukiona, lakini hivyo ndivyo ilivyo kwamba hiki ni kijiji cha mfano katika wilaya hii ya Sikonge, mkoa wa Tabora, kwa kupitia serikali ya Jakaya Mrisho Kikwete amefanya mambo yote haya. Na nina
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Fatuma Mwassa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kwa moyo wake wa kuwapenda vijana na kuwawezesha, na ameelezea mikakati madhubuti ambayo mkoa wake utaendelea nayo kuhakikisha kijiji hicho cha Pathifinder Green City kinaboreshwa zaidi na kinawanufaisha vijana wengi zaidi.
Kwamba tunao vijana 76 sasa hivi ambao wamefuzu fani mbalimbali. Na kwa sasa kinacholeta faraja kuliko vyote ni kwamba kwa kipindi chote cha mwanzo walikuwa bado wako kwenye ujenzi wa miundombinu. Tulikataa vijana wale wasijengewe miundombinu yao na contractors tu bila wao wenyewe kushiriki sehemu ya kazi ile. Kwa hiyo wenyewe walifanya kazi ya ujenzi wa miundombinu. Sasa hivi miundombinu yote imekamilika, wako katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa nyumba zao za makazi. Sasa kazi inayoendelea kwa sasa ni uzalishaji. Wameanza ufugaji wa kuku, wana kuku 800 wa mayai ambao wako bado katika hatua ya ukuaji, hawajaanza kutaga, lakini wana kuku wengine zaidi ya 200 wa mayai ambao tayari wameshakuwa. Nadhani baada ya wiki moja mbili wataanza kutaga, lakini pia katika awamu ya kwanza ya kuku 800 wamekwisha anza kuuza wale kuku wa nyama. Kingine, mradi mwingine ambao unaendelea kijijini hapo ni urinaji wa asali na uchakataji. Wameshaanza kufungasha asali, wanafungasha siagi ya karanga, lakini pia wanashona sare za shule. Pamoja na miradi hiyo, wameanza kusindika unga, wanazalisha unga, wanafunga katika kilo 25 25. Unga wao unaitwa Vijana Super Sembe.
Karibu mheshimiwa, hapa ni kwenye ofisi ya kituo cha huduma cha uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Wanachakata ngozi na kutengeneza viatu na mikanda, na pia wameanza mradi wa ujenzi wa madawati, uchongaji wa madawati.
Kazi kubwa tunachoifanya, tunaanzisha makampuni ya vijana.
Kwa hiyo miradi hii yote tunaamini itaendelea kwa kasi, lakini pamoja na kuwa na miradi hii bado hawataacha shughuli za kilimo.
Kuna makampuni, kwa mfano, kuna kampuni ya Bega kwa Bega Microfinance Company Limited inatoa huduma za mikopo, lakini kabla ya kutoa huduma za mikopo, kwanza tunashirikiana na kampuni.
Shughuli za kilimo zitaendelea kama kawaida, lakini na hizi zitakuwa zinaendelea watakuwa wanajipanga kwa makundi.
Na kuhusu maelekezo aliyoyatoa Rais Kikwete, Bibi Fatuma Mwassa ameahidi kuwa atayasimamia kuhakikisha yanatekelezwa.
Tumepokea maelekezo yake, tutayafanyia kazi. Kwa kweli hata sisi tulikuwa na fikra hizo zinazofanana na za kwake, kwamba vijana wale pale yatakuwa ndio makazi yao ya kudumu, na ndio maana kile hakiitwi kituo, kile kinaitwa kijiji cha mfano. Maana yake ni kwamba vijana wataendeleza kijiji kile, wataendeleza ardhi waliopewa na kujenga kijiji, kwa sababu sasa hivi ni vijana, lakini tunaamini wataoa na kuolewa, watazaa, watakuwa watu wazima. Kwa hiyo kitakuwa ni kijiji ambacho kilianzishwa na vijana, lakini kinachomuonyesha kijana yeyote wa Tanzania kwamba hana sababu ya kukimbilia mjini, fursa ziko vijijini, kwa sababu wanabadili maisha yao kwa kutumia fursa zile zile za kijijini: urinaji asali, kilimo, uchongaji, ufugaji na kadhalika.
Naam, hayo ni kwa uchache tu juu ya kijiji cha Pathifinder Green City ambacho mkoa wa Tabora umeamua kuchukua hatua za moja kwa moja kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazowakabili vijana. Mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.